Katika kaunti ndogo ya Kuria huko Migori, mashirika Msamaria Mwema amejitokeza kusaidia jamii. Cosmas Murimi ni mwalimu wa shule ya sekondari ambaye amekuwa na roho ya utu ya kuwajengea wasiobahatika katika jamii nyumba za mabati. Murimi anasema familia yao iliishi katika nyumba za nyasi, zingine zikivunja kwa sababu wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kujenga nyumba za mabati.
The motive behind kusaidia, tumetoka kwa familia kama hii. Mimi mwenyewe nikiwa mchanga, tukiwa wadogo, tulikuwa tunalala kwa nyumba kama hizi. Nikiwa shule, tukiwa mpaka nimeingia kwa nyumba ya mabati tukimaliza form 4. Hiyo ndio siku ya kwanza mamangu alijengewa nyumba ya bati.
Akiendelea na shughuli yake ya kusaidia jamii ya sehemu hiyo, Murimi anatoa wito kwa wahisani kujitokeza na kuunga mkono juhudi zake ili kuhakikisha kila mtu katika eneo hilo anakuwa na makao mazuri ya kuishi.
Adhiri ya yuko sana, but I usually approach well wishers wenye wakiona nimeweka maybe nimeshare photos ya nyumba kama hizi, wanakuja inbox, project iko wapi, wanasaidia moja mbili, na ninawashukuru sana.
Jomas Mwaithera ambaye amenufaika na mradi wa Murimi alitoa shukrani kwa kufufua matumaini yao ya kuishi maisha mazuri ndani ya nyumba ya mabati.
Hata mimi nitakuwa nalala mahali pazuri kama wengine. Sasa unaona hata nyumba vile inanyesha.
Anasema kwa sababu ya ugonjwa angeweza kujenga nyumba ya mabati na akatoa wito kwa wahisani wasaidie jamii zilizo na mapato ya chini.
Shida yenye napitia nyumbani hapa ni kama ugonjwa na hii kipato cha pesa. Kwa mgonjwa niliugua ugonjwa huu wa kifua, lakini nilitibiwa nikapona.
Mkewe Mwaithera, Nancy, alisema kwa kuwa na nyumba nzuri sasa wanao watakuwa na fursa ya kushughulikia masomo kwa sababu watakuwa na mazingira mazuri ya kusoma.
Kazi yenye nafanya nakaa tu hapo nyumbani. Natamani hata mimi naweza nichenge kama wengine. Unajua afadhali hata ulale njaa, lakini uko na sehemu nzuri unalala, hauna stress, haunyesewi.
Jirani yao Jared Mwikambi aliunga mkono usemi wa Waithera akisema afya yake mbaya haingemruhusu kujenga nyumba nzuri.
Kwa kweli alikuwa vibaya sana kwa sababu ako na ugonjwa wa TB. So mimi nimeshukuru kwamba amemweka sehemu nzuri.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.